Shukran, niko mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta, ambapo tunapoangazia mada kuhusiana tu na biashara ndogo ndogo. Je, serikali za kaunti zimeweza kuwapiga jeki wafanyabiashara hao wadogo ama bado wanazo changamoto ambazo wanapitia bila ya kupata msaada? Na niko katika mojawapo ya kituo ambapo ukuzaji wa miti sawa na maua unafanyika hapa, wakisema kwamba changamoto ziko tele, mojawapo ikiwa ni ukosefu wa maji, suala ambalo liko chini ya serikali za kaunti, na hivyo basi kutoa wito kwa serikali kuweza kuliangazia suala hilo. Na nimeweza kuzungumza na wakazi sawa na wanaopanda maua katika eneo hili, na haya ndio walikuwa nayo ya kusema.
Jina langu naitwa Jonathan Mwanyika. Kazi biashara ndio hizi tunafanya kuuza miti. Sasa kiangazi kimeingia, uuzaji miti umekuwa kidogo ni haba. So tulikuwa tunaomba hii governor ni jimbo letu la Taita, gavana wetu atuangalie miradi, atuletee wafadhili kama msimu kama huu, at least tuwe tuko mbele, manake sasa na changamoto zetu pia ni za maji. Hapa maji yamekuwa juu, sasa tumekuwa ni tunafanya tu tupate ile kula ya leo.
Ingekuwa vizuri wamunge mkono, maanake faida ambayo inatokana hapa ni kwa ajili ya faida ya mazingira yetu sote pamoja. Kwa hivyo angepata mfadhili mwingine mzuri, angeimarika zaidi, mfadhili wa kumsaidia kupata mfadhili wa kumfungulia soko zaidi, maana atauza zaidi. Maana hii pengine kuna wengine ambao wanataka miti lakini hawezi mpaka wawe na mtu ambaye anaweza kuwatafutia market. Kwa hivyo serikali ya kaunti, kama mnaweza kuona kila baki hapa ni rasilimali ambayo tukitunza itasaidia vizazi vijazo na vijazo, hasa katika chemchemi ya maji.
Ndio hisia za wakazi wa kaunti ya Taita Taveta hapa, wakitoa wito kwa serikali ya kaunti kuweza kushikana nao mkono kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba biashara hii ya upanzi wa miti sawa na maua inashamiri hata zaidi, wakisema kwamba maonyesho ya hivi majuzi ambayo yalifanyika katika kongamano la ugatuzi ilikuwa nafasi bora kwa wao kuonyesha kipaji ama shughuli ambazo wanafanya wakiwa mashinani. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.
Shukrani za dhati kwa kujiungana nami kutoka kaunti hii ya Narok, na ikizingatiwa kwamba siku chache zilizopita katika kaunti ya Homa Bay kulitamatika shughuli zima ama kongamano kubwa ambalo lilimulika biashara ndogo ndogo za wanabiashara katika kaunti zote, na nimeweza kujumuika na baadhi ya wakaji na wanabiashara katika kaunti hii ya Narok, hususan mjini Narok, na hizi baadhi ya semi zao.
Sasa kulingana na hiyo venye watu walikuwa wanaongelelea Homa Bay, by the way, ukiangalia hii story ya bottom, walikuwa wanasema story na bottom itakuwa itainua biashara kidogo, ya angalau mtu ainue biashara yake kidogo. Tukijaribu kuangalia maisha imekuwa ngumu mpaka hizo biashara ndogo imebidi tufunge. Juu hata ukiangalia bottom yenyewe ilikuwa imetuambia sisi mpaka sisi wa vijana tuliamua kupiga kura tukisema bottom itatusaidia. Sasa hiyo bottom ndio imetumiza sisi kama vijana biashara ndogo ndogo sana kabisa.
Biashara sasa iko chini, Ruto amepandisha vitu ziko juu. Unapata changamoto kwa biashara, ukikuja kazi kama sasa weather vile iko mbaya, unapata watu wakunywe chai, biashara iko chini sana. Mtu anasema hakuna hela kwa sababu changamoto vile imepanda juu sana. Kitu yenye inafaa ifanyike ni serikali iangalie vile itasaidia Wakenya juu changamoto iko mingi sana kwa hapa Narok, kwa biashara iko chini.
Najua shida moja yenye tuko nayo kubwa ni hao wenye wanafanya biashara ndogo ndogo. Hawana pali pazuri kwanza ya kufanya biashara. Inafaa walenge environment kwanza, wajue hapa hapa Narok ni haswa gani, biashara gani tunaweza fanya vizuri ili watu wa Narok wasaidike. Hiyo wakienda hiyo kongamano, inafaa waangalie environment ya mahali watu wanafanya biashara iko namna gani. Ushuru ile wanakata kwa wenye wanafanya biashara ndogo ndogo inafaa pia waangalie, hata kama ni kurudisha chini, irudishwe chini ili watu wapate faida.
The most disappointing thing ni kwamba sasa hivi counties kazi yao ni kung'ang'ana vile wataongeza ushuru kwa kuongezea taxes ama kuongezea zile licenses bei kwa mwananchi mdogo. Yule mtu ambaye anauza kwa duka, Unapata ananunua kama ni mkate, ananunua kwa shilingi 60, auze kwa shilingi 65, faida ya shilingi 5, lakini yule mtu anakuwa taxed a lot. Ile license unashindwa atalipia wapi? Sisi kama wakazi wa Narok, na haswa mtu kama mimi ambaye anatembea kwa muda na anazunguka, Gavana Patrick Ole Ntutu kwa kiasi kikubwa ni gavana ambaye amejaribu sana, ni gavana ambaye amejizatiti, tuseme kama ni infrastructure. Sasa hivi tukiangalia hapa town kuna barabara za lami ambazo zinawekwa. Ukienda pale University Road, barabara ya lami, isipokuwa ni mvua labda imenyesha saa hii, lakini ni kuwekwa inawekwa. Kuna barabara katika kaunti ya Narok kwa mama Ushanga, ambao hao ni wamama kutoka pale kijijini. Hawa ni wamama ambao walikuwa empowered na pia vile vile wakaondolewa zile ushuru. Sasa hivi wako sawa. Pia vijana wa pikipiki, pale zamani tulikuwa tunalipa cess ama ile fee ya kila mwezi shilingi 500 pale mbeleni, lakini sasa hivi kwa uongozi wa gavana Patrick Ole Ntutu tunalipa shilingi 200 kwa mwezi, kutoka shilingi 500 hadi shilingi 200.
Nashukuru sana gavana wetu, ametusaidia kama vijana wa Narok County, haswa wale watu wa Masai Mara ambayo wanaingisha watalii pale Masai Mara, wamesaidika sana. Kiufupi sana wameinua kibiashara, kwa sababu siku hizi hizo magari zao zimepata biashara kuingisha watu ndani ya park. Kwa hivyo mimi kama kijana nasema gavana wa Narok County anafanya kazi vizuri kuinua biashara wadogo wadogo.
Basi kwa sasa sina la ziada ila kuwarudisheni nyote katika studio zetu za Nairobi. Ruben Motochi, runinga ya Citizen.
Nama kila tunapokuwa na makongamano ya ugatuzi tunashuhudia wafanya biashara ndogo ndogo kama hawa wakionyesha kazi zao na serikali za ugatuzi zikijivunia kazi hizi. Ila leo hii tunaungana na wafanya biashara hawa ili watuambie, je, baada ya haya makongamano serikali za ugatuzi zinawasaidia, zimeweza kuwapiga jeki ili kuendeleza biashara zao ama hali iko vipi?
Kwa majina ni Mif Kerubo Oeri. Mimi kazi yangu ni kutengeneza vitu kama hizi doormats, table mats na vitu zingine. Lakini kwa upande wangu mimi naweza sema serikali ya kaunti ni kama imetusahau sisi wamama wa biashara ndogo ndogo kama hizi, kwa sababu hatujawahi pata usaidizi wowote kutoka kwa serikali. Haswa mama county women rep wetu wa Nyamira ametusahau kabisa sisi kama wamama, hatujawahi kututembelea aone hii kazi yetu tunafanya, tuko na changamoto sana.
Hatuna pesa ya kununua materials kama hizi, tununue vitambaa, uzi. Hiyo tu ndio tunaomba serikali iweze kutusaidia kama mama county, ndio tunaomba tu na serikali kuu iweze kutusaidia tupate pesa ya kununua hizi vitambaa na materials zingine yenye tunatumia. Hiyo tu ndio tunaomba serikali itusaidie, lakini haijawahi kutusaidia. Tunaendelea kung'ang'ana vile tuko.
Unapata kama races tunakata equally, sasa tunatosanishwa na mtu mwenye ako kwa duka na bado hali hapo tuko kwa vibanda. Hiyo ndio changamoto tuko nayo sana hapa, na tunakimbizwa sana kwa ajili ya kukata hiyo licenses. Na hizi biashara yetu ukiona tukifanya ni biashara ndogo kabisa, hata hatutajiwezesha kujilisa sisi na watoto wetu kuwapeleka shule. Na unaona sasa kama usi imeongeza bei, hatuwezi kujiwezesha kununua usi saa hii. Usi moja inauzwa 120 na hiyo 120 hatutapata. Inabidi sasa tutafute hizi vitu za mtumba zenye tutasanunua na 50 tutoanise, ndio tuanze kutengeneza maua kama hizi. Hizi maua sasa ukiangalia ni maua ya mtumba, ni usi ya mtumba yenye tumedondoa, ikabidi tukaitengeneza hivi. Tukipata hata zile usi mpya za kutengeneza hizi vitu, tutanunua usi mpya. At least hii kitu ukitengeneza na usi mpya, utaona hiyo kitu ni mzuri, hata mtu akipita kwa na gari kwa barabara itamfurahisha, anunua, at least itusaidie kujiendeleza kimaisha. Na vitu zingine siko kama tunasonanga kofia, tunasona nguo, tunasona hata viatu ya usi yenye mtu atafaa kwa nyumba yenye iko tiles, at least anafaa wakati wa baridi anakanyagailia kwa nyumba. Sasa bila hizo pesa, kama serikali ya kaunti haitatusaidia, hatuna njia nyingine ya kujisaidia nayo. Na races yasua sana sana sana. Waangalie kila mtu awe na kiwango yake ya kulipa license. Sisi tuko kwa vibanda kama hizi hatutaweza kulipa license 4800. Na kuna mtu mwenye ako kwa duka pia analipa 4800. Sasa hapa hatutatosanisa kulipa hizo. Hizo at least watu angalie sana, na at least watu tengenezee mahali ama watukubalie tuchenge mahali tuko comfortable, tunakaa na tunafungia vitu zetu ndani.
Na hao ni baadhi ya kina mama wafanya biashara ndogo ndogo katika kaunti hii ya Nyamira, wengi wakizidi kuilalamikia serikali ya kaunti na uongozi katika kaunti hii ya Nyamira kwa kile wanasema kwamba umeweza kuwasahau hawa wafanyabiashara ndogo ndogo kama hawa punde tu baada ya kongamano kukamilika, wakizidi kuomba kwamba waweze kuangaziwa, serikali iweze kupunguza zile gharama za kuanzisha biashara ili nao waweze kujimudu kimaisha. Kiripoti ya Citizen kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Asante sana Duncan Bundi hapo kutoka kaunti ya Nyamira. Na bila shaka tukiwasikiza baadhi ya wafanyabiashara ambao wamezungumza katika kaunti hizo, kaunti ya Taita Taveta na kaunti ya Nyamira na Narok. Kuna jambo moja, baadhi wanawasifia magavana kwa kuwa mambo yameenda sawa, wengine wanasema bado kuna changamoto. Kuna maonyesho yaliyofanywa na gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata kuhusiana na jinsi ambavyo wameweza kujumuisha masuala ya kidijitali katika kuhakikisha kwamba leseni zinapatikana kwa urahisi na malipo kwa kaunti ama huduma za kaunti zinapatikana kwa urahisi. Je, katika kaunti zenu kuna jambo lolote ambalo mnaweza kusema mulijifunza kutoka kwa kongamano la ugatuzi ambalo mkirejea mtakuwa mnataka yaweze kutekelezwa? Tuanze na Mbui.
Thank you so much. I think we were so impressed by what Governor Kiswahili gumu lakini nitajaribu.
Kwa Kiswahili. Jaribu, jaribu, jaribu.
Kitu ya kwanza tulifurahia gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata, na kusema kweli vile amezingatia maneno ya dijitali ni kitu ambayo pia kaunti zetu zinafaa kuangalia sana. Manake nikiangalia vile wametekeleza mambo ya yote imekuwa maneno ya digital. Yaani mwananchi hata yule ako kwa ile town kidogo pale akitaka kulipa ile license hana haja ya kukata nauli, ama kwengine kama mahali nawakilisha ni kule chini mazinani kabisa, ya kwamba ndio uvike town center, pengine utalipia bodaboda safari moja ya kwenda 300 400, halafu ya kurudi tena 400. Kwa hivyo unapata huyo mfanyabiashara kabla hajafikiria kukata license, inabidi kwanza akuwe na 1000 kwa mfuko yake. Kwa hivyo mimi nilijifunza ya kwamba magavana waweze kuangalia maneno ya dijitali saa hizi ni maneno tu ya unaweza kujua once you benchmark, ataenda kuonyesha ni akina nani hao ambaye wameweza kudevelop. Na kitu ambayo mimi niliangalia, sababu nilikuweko wakati alikuwa anaonyesha yale pale mbele ya rais, ni kwamba alisema watu wake ambayo ni wafanyikazi wa Murang'a ndio aliweza kudevelop the entire
System.
system. Lakini kuna shida Mashirima Kapombe, wengine pandala sasa wachukue ile kama benchmark na wakuje wafanyiwe yao. Unakuja kupata, tunapata kwa bajeti zetu, gavana anasema tunataka kufanya new system, unapata pengine imewekelewa 100 million, ingine utapata 80 million, ingine utapata 150 million, lakini inafanywa kitu ambaye sio complete. Lakini ukiangalia ile ya Murang'a walisema ni real time, na akatuonyesha ya kwamba niliona mahali wagonjwa vile wanaingia kwa hospitali ikiwa live inakuonyesha akianza ilikuwa 6,311 na akimalizia ilikuwa 6,020 something, meaning tunaweza, inawezekana. Na kwa hivyo hiyo pia inasaidia sio tu mfanyikazi, mfanyabiashara, pia inasaidia county kusil ile tunaita loopholes za kurokota kodi. Kwa hivyo yangu ni kusema tulijifunza mambo mengi. Kitu ya kwanza kama hii ya digital, sababu kama mimi is my third time na tumekuwa tunaongea maneno ya kurahisisha hayo mambo. Saa hii tunaongea maneno ya rates zimekuwa za county, hatujaweza kurokota. Kwa hivyo yale tunaweza kusema ni mambo mzuri ile ambayo tulitoka naye pale, na tungeomba magavana wote waweze kukopi ile mfano ya Murang'a waweze kutimiza kila county.
Nini kinazuia kaunti hizi zingine kufanya kile ambacho kaunti ya Murang'a inafanya? Dionysius.
Asanti.
Umeuliza nini kinazuia kaunti zingine kufanya vile Murang'a inafanya? Reason ni moja tu. Governor Irungu Kang'ata alikuwa MCA.
Correct.
So anajua mashida za MCA. Hata ndiye tu tumeona governor mwenye amekuwa akipigana sana hii mambo ya autonomy ya assembly yenye rais alisaini juzi, ni ili uweze kupata pesa ya assembly haitoki tena kwa executive. Ati upate kama sasa hii ofisi yangu ya MCA imefungwa sijui miezi 7 haijalipwa juu lazima tugojee pesa sijui itoke CRB. So huyo ni governor anajielewa. Hata tukienda hizo, hata hiyo devolution, kusema ukweli mimi kaunti niliona hata nikawa salute ni Kiambu na Murang'a. Niliona at least unaona Kiambu wameleta hadi watoto wa ECD. Unaona shule wamejenga. Nikiangalia pale kwa Githurai ka nyumba ka ECD ni ya mabati. Watoto wanafinyana. So ukiangalia hivyo hata wewe unakuwa challenged. Ukiangalia Murang'a, tulikuwa naongea hata na MC wa Murang'a. Unaona hata yani wanakitaka tu kuongea wanaongea tu uzuri wa governor. Kwanza mmoja alikuwa ananiambia governor wao hata akuwe na cabinet meeting. Cabinet meeting asikie MCA ako hapo nje. Anasimamisha kwanza anasikiza MCA venye anasema. Unapata ako close na ma MCA, na ndio maana hata ukienda mahali kama pale Devolution unaona county ya Murang'a iko mbele in terms of, kwa sababu ma MCA pia najua kama tungekuwa na MCA wa Murang'a hapa angeongea kama sisi aseme hawakuhusishwa. Najua si ni kuenda tu tuenda kuona vitu huko ma MCA karibu wote Kenya mzima. Lakini unapata kaunti ya Murang'a ni kama wanakuanga kidogo tu wanahusishwa kidogo, wanaambiwa tutafanya hii tutafanya hii, lakini hizi kaunti zingine inaweza kuwa ngumu unless sasa kukuwe na ule governor ambaye anaelewa mambo ya pale mashinani, sababu kulingana na mwenzangu hapa alisema pale mashinani ndo kila kitu, na mwananchi na MCA ndiye ameachiwa mambo ya mashinani. Ile kazi yetu tunafaa kufanya oversight, legislature representative representation kama imeisha, unapata saa hii mimi simu napigia yangu ni siwa imefunga, stima imepotea. Ni kazi hata MCA hafai kukua anajua, lakini wananchi wanajua sasa hii kazi MCA ameachiwa ni hii ya kufungua siwa, stima imepotea, MCA piga kwenye power, sijui kitu gani fulani imeibiwa, watu wamekosana kwa nyumba. Unapata saa MCA ameachiwa hizo mashida saa yote. So I think kama county ama governor akichaguliwa, kama tunaweza kuangalia ule mtu ambaye amekuwa na mwananchi pale chini, amekuwa either ni huyo MCA, amekuwa ni mtu at least amekuwa akimeshikana na mashida za watu, huyo tu ndiye anaweza fanya kitu tunaona Murang'a.
Naam. Ruth, katika vibanda vingi ulipata ni ima wanawake ama vikundi vya vijana ambavyo vilikuwa vinaonyesha zile kazi ambazo wanafanya. Ni kipi kama katika kaunti ya Meru ambacho mmefanya kuhakikisha kwamba hizi biashara haswa kwa wanawake na vijana kwamba wamewezeshwa?
Sana sana wale walikuwa hapo walikuwa wameungana, wanawake na wanaume. Na sana sana vile kaunti yetu inafanyanga, ukiangalia pande ya maziwa, wana empower the farmers sana sana, na hiyo kuwainua, kuwanunulia hizo mangereni za maziwa, kusupport hiyo the real milk in Meru. Na sana sana ukiangalia hata viazi zetu za Meru, unaangalia saa zingine gavana anakuja na hizo mavikundi za wamama, wanakuwa empowered, wanaambiwa wa form the circles, wa form the groups, wanakuja wakipewa checks za kuwasaidia kule ground.
Naam. Mheshimiwa kutoka Kitui, Maluki, ni kipi ambacho kimezuia Kitui kufanya kama vile ambavyo kaunti ya Murang'a imefanya kuhusiana na dijitali na kuhakikisha kwamba huduma zinafikia wananchi na wafanyabiashara wanapata urahisi wa kuendeleza biashara zao?
Niseme kwamba kaunti ya Kitui inajitahidi, na kulingana na waziri wa fedha na maneno ya gavana ni kwamba huu mwaka watafanya ile inaitwa automation ya services za government, lakini niseme imechukua muda sana ku automate those services. Wakati hatujafanya automation, inamaanisha hata ukiangalia ile own source revenue, ile pesa county inakusanya kutoka kwa wafanyabiashara iko chini mno.
Naam.
Inamaanisha nini? Ile ufisadi inaongelelewa, kuna pesa ambazo zinalipwa na zinaingia kwa mfuko ya mwananchi, I mean, wale wanakusanya zile hela badala ya kuingia kwa mfuko ya county. Lakini cha muhimu, hawa wafanyabiashara hata wengine wanakataa kulipa kwa sababu hujafanya enabling environment ili wanaweza akafanyia biashara yao ikiwa mzuri. Unapata ukizunguka huku kwa zile urban centers wanasema ndio tuweze kulipa, tengenezeni barabara zetu, Tuwekeeni zile zinaitwaje solar, zile solar security lights, ndio tufanye biashara kama kuna usalama, na vile vile kukuwa na wale wamama wa kusafisha kule mitaani. Lakini kupitia ile mpango ya serikali ya Kenya Kwanza ya aggregation site, kuna sasa tunavyozungumza kuna aggregation center ile inajengwa mahali inaitwa Kanyonyo Kitui Rural, ile inafanya ile inaitwa value addition. Mwenzangu amesema alikuwa ananunua asali kutoka Kitui na anauziwa 1000 na anaambiwa ni gharama kutoa asali kutoka Kitui hadi ufike Homa Bay. Ikiwa wao wafanyi biashara wadogo wadogo wale ambao wanafanya hiyo beekeeping wanawezeshwa, wanapewa fund, na vile vile tunakuwa na viwanda vya value addition, itaweza kuwa tumesaidia yule mkulima wa kawaida. Wale wanapanda maembe, kwa sababu kwa our stand ya Kitui County niliona kuna zile maembe zimekaushwa. Ukambani kuna maembe tamu. Ile inapaswa kufanywa ni kama ile iko Makueni. Makueni wakati wa Gavana Kivutha Kibwana walitengeneza kiwanda cha processing ya mango juice. Vile hiyo inawezekana Kitui, utakuwa umesaidia ule mkulima ndo apate ready market. And by so doing, tukienda kule kwa devolution conference kwa mfano, tutakuwa na kitu ya kudisplay. Mimi niliona wana display kwetu, tuko na kama kwa ward yangu niko na madini copper. Copper deposits mingi sana, but they are lying there, ziko hapo chini. Haisaidii wananchi, haisaidii serikali. Najua kwa njia moja ama nyingine, ikiwa wangeanza hiyo mining, watu wangepata fedha na tuna create employment.
Aha. Labda tuelekee katika kaunti ya Kericho. Ni kipi ambacho kinawazuia hivi sasa kuendeleza ajenda za kaunti ya Kericho? Maanake tayari kuna ule mvutano kati ya MCAs na magavana. Hivi majuzi mlifanya ile kura ya kumng'atua mamlakani. Ni nini haswa ambacho kinafanya kunakuwa na huo mkwaruzano ambao bila shaka unaathiri wananchi ambao wanatarajia huduma?
Thank you very much, Mashirima. You have heard very well kutoka mwenzangu kuwa za zingine MCAs wanakuwa na shida. Kama assembly tunapitisha pesa kwa budget ya kufanya kazi fulani zenye ziko devolved. Unapata baada ya mwaka ama miezi 6, 8 hiyo kazi haijafanywa, ndio inaleta shida. Na vile vile tumepewa powers na mandate ya kufanya oversight. Murang'a, kwa nini Murang'a ime succeed? Murang'a imeweza kusucceed kwa sababu mwenye amepewa kuwa governor anaelewa vizuri sana, kwa sababu alianza pale chini bottom. Alianza kama MCA, akakuwa senator, sasa ni governor. So anaelewa vizuri sana yule mwananchi wa chini anataka nini. Sisi kiongozi wetu wa Kericho alikuwa lecturer kutoka university. Straight away from class na kuja kumanage 8 billion. Hajawahi kuwa hata head of an institution, hajawahi manage any resources. So hiyo ndio makosa tulifanya kama county, na ningependa kuambia Wakenya, mkienda kuchagua governor yeyote, angalia amefanya kazi wapi, ako na experience. Kama ana experience, msimpee kazi. We have learned the hard way. That is why we are correcting kwa kusaidia watu wa Kericho makosa isiendelee kufanyika.
Naam.
Kwa sababu gani? Umesikia mwenzangu anasema hata labda hata wania kiti kwa sababu kazi imeharibika kwake. Sasa kama assembly tumeungana tukasema tuko na role ya oversight na tumepewa mandate. Tukaangalia pesa, matumizi ya pesa ya county, tukapata pesa imefujwa. Ndio tukaita chief officers, tukawauliza, wakatueleza, tukaona pesa imepotea. Ndio tukasema constitution inasema mwenye anakuwa na responsibility kubwa ni governor. Ndio juzi tukakuwa na motion ya kumng'atua Ijumaa, na sisi kama MCAs 33 tulipiga kura tukamng'atua. Sasa kesho Senate wanakaa chini special sitting kuangalia maneno yake. Tuko na imani, Rais jana ameongea vizuri sana, hata akiwa Homa Bay alisema county assemblies tumewapatia sasa nguvu ya kukuwa independent na autonomous kwa kutoa ile mshahara na ile pesa yenye ilikuwa tunapewa na executive. Sasa tunajisimamia. Speakers County Assemblies Kenya Sasa wanasimamia assemblies. They are independent. Mshahara ya MCA anasainiwa na speaker na anapata pesa. Awali ulisikia ndugu yangu anasema lazima upige magoti, lazima upembeleze gavana ndio upate haki yako. So saa hii tuko na independence, na ningependa kuwauliza county assemblies, take your position. Chukua nafasi zenu, position yourself. Hiyo role ya oversight iko na nguvu sana. Hakuna haja ya kwenda kupembeleza gavana. Kama afanye kazi ang'atuliwe.
Kwa hivyo unasema mabunge ya kaunti yako na nguvu, sio tu kumng'atua gavana serikalini, lakini pia kuhakikisha kwamba maslahi ya wananchi na haswa wafanyabiashara yanaweza kuangaziwa. Hebu tuwasikize wananchi kutoka kaunti ya Nyeri wanasemaje kuhusiana na kama serikali ya kaunti hiyo ya Nyeri
Katika kaunti ya Nyeri siku ya leo, niko kwenye teksi na hii teksi ni mojawapo ya uwezesho wa serikali ya kaunti ya Nyeri kufuatia ile hazina ya ukuzaji wa biashara ndogo, na nitakuwa nazungumza naye hapa ndugu Mushiri. Tueleze uliweza kupata hazina hii lini, uliweza kununua gari ya kwanza lini, na pengine hii EDF ya kaunti imeweza kukuwezesha kupanua biashara yako kivipi?
Let's say the first kitty we received from the county government, it was back year 2020 ndo tulianzia the process, and I guess by the end of 2020 tulikuwa tusha receive the checks. I had a saving of 800,000. EDF ilinipea by the first application I did, it was amounting to 300,000. So gari it was worth 1.2. So the 300,000 yenye nilipata kutoka the county government from the EDF fund, ndio nilitopa pale kwa the 800 I had, nikaweza kununua gari yangu ya kwanza. Nikaendelea na kazi vizuri. After like 2 years, nilikuwa nishamaliza the loan and I was eligible kupata another loan. So tulipitia the same process we had and I was in a position to get another EDF loan. So ndio nikanunua gari yangu ya pili, and right now there are two, and majaliwa yake Mola napanga kuongeza ingine ya tatu.
Na pengine Mushiri, unaweza kutuambia kama hizi loans, kwa sababu tunaona mara nyingi serikali za kaunti zinaonyesha ile kazi ambayo zimekuwa zikifanya mashinani, hizi loans ni za kweli zinawafikia, na pengine unaweza kusema kuna wachuuzi wengine ama wafanyabiashara wengine wameweza kufaidika na hizi loans ambazo serikali inapeana?
Okay. Mimi nadhani mambo ya empowerment, nadhani wengine ndo inawafikia sahii, lakini kaunti yetu ya Nyeri, let's say sasa sisi tunaweza sema tuko mbali. If you are to be kungefanyiwa rating, nadhani mambo ya empowerment, county government of Nyeri, I guess hatuwezi kosa na, okay, siwezi piga statistics vizuri, lakini nadhani sisi Kenya mzima tunaweza kuwa top 3 ama tukue sisi wenyewe ndio tumewaongoza.
Na mwisho Mushiri, pengine unaweza kutueleza yale matarajio unayo pengine na hazina hizi ambazo zimeletwa kuwakuza nyinyi kama wafanyabiashara wadogo?
Yes. Okay. Kwangu kama mimi naweza sema, cause the last EDF yenye tulipewa, we had an agreement with our county boss Mr. Kahiga, na aliweza kutuahidi atatuongeza the kitty itoke kutoka the 500,000 limit iende to 1 million. Na hiyo kwangu mimi naweza furahia sana juu kwa sahii uchumi imekuwa juu kidogo, mambo inflation imeleta shida kidogo, hata magari imekuwa ya bei kali sana, cause right now if you consider a Toyota Fielder, sahii kupata the 2019 model, sahii you need 2M. Ukinegotiate kidogo inakuwa 1.8. So having a good offer of 1 million na huku na saving ya 800,000, you're in a position to buy a new car na itakuserve vizuri.
Naam.
So mi naweza sema to our county boss Mr. Kahiga, Department of Trade Madam Ceci akiwaongoza, at least before juu bado muda unayoyoma, atuchunge before for the 2 years, at least wakuwa wamefanya maneno ifike hiyo mita 1, na tutashukuru sana na Mungu awabariki.
Naam. Naam. Asante, asante sana Bwana Mushiri. Na ndiyo hali hapa katika kaunti ya Nyeri, akiwa ni mmoja tu wa waliofaidi kutokana na ile hazina ya Enterprise Development Fund ambayo imekuwa ilianzishwa kuwashughulikia wafanyabiashara wadogo hapa katika kaunti ya Nyeri. Nirejeshe upande wako wa studio.